Kwingineko, hatma ya wakimbizi wa ndani kutoka kaunti ya Kisii waliofaa kufaidi kutokana na fidia iliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta bado haijulikani kutokana na madai ya walaghai kujipenyeza kwenye mgao huo. Kama anavyoarifu mwanahabari Lofty Matambo, shughuli hiyo imelazimika kusitishwa.
Ni siku ya 14 wakimbizi wa eneo la Kisii waliofaa kufaidi kwa zaidi ya shilingi milioni 800 kutoka kwa afisi ya Rais Uhuru Kenyatta bado wamesalia na sonono. Kisa
Serikali imenionea huruma, imenipatia shilingi 50,000. Saa hii kwa ile watu wanalipa pesa hapa, imepatikana ya kwamba jina langu mwenye nilipewa shilingi 10,000, saa hii jina langu hakuna.
We wanted to identify these people according to where they come from, but the list is mixed up. There is a mix-up. So it will take time.
Kufikia sasa wakimbizi wa ndani 2600 kati ya 16,000 waliolengwa tayari wamepokea mgao wao wa shilingi 51,000 kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Kisii Samuel Njora. Hofu ni kuwa waliozitia kibindoni ni wakimbizi feki.
I'm not defending those people who are working under me, but they are not to blame. In fact, there was that talk that chiefs and other chiefs were colluding with the people and they were enlisting people who are not deserving. And that is why we told them not to be directly involved. That is when we allowed the community to do the identification.
Kwa mujibu wa Njora, viongozi wa wakimbizi hao ndio wapanga njama ya kupenyeza walaghai.
When we allowed now the civilian now to take charge of the exercise, it went out of hand, and every person in the village now called himself an IDP leader and started now coming up with the names. So the same leadership of the IDP is the one that is trying to shift the blame to the chiefs.
Hiki ni kituko cha siku chache zilizopita, wakimbizi wakitoa mori kwa madai ya kuhangaishwa kwenye hatua ya kutambuliwa. Hela hizi zinaonekana kuleta dhiki zaidi badala ya faraja kiasi cha kuzua mirindimo ya kisiasa.
Ndani, ndani, ndani.
Wanaounga mkono mrengo wa NASA kama mbunge wa Kitutu Chache Richard Onyonka akizitaja kama tone tu la maji baharini.
Wakisii wamekataa. Tungependa Uhuru akuje alete shilingi milioni 1 kwa kila Mkisii ambaye alifukuzwa kwa shamba lake kule Molo, shamba lake kule Bonde la Ufa, ili na sisi tuwe kama Wakenya wengine.
Our position on what has been offered to the IDPs is this. This was but a beginning. As leaders, we're pushing and we are aware that more is coming.
Njora amedai kutoa mwelekeo wa kugawanywa kwa fedha hizo kupitia kwa maafisa wa serikali wanaohudumu na waliostaafu, huku benki zote Kisii zikipewa amri kali ya kutoendelea na shughuli ya kugawa pesa hizo. Lofty Matambo, KTN News.
Mtazamaji.